Sacrifice akawapa wanafunzi. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana hata wachawi wajaribu namna gani hawawezi potosha injili. Hata Freemason wainuke namna gani hawawezi potosha injili. Na ndio maana ile damu Yesu ikasirika itaingia ndani ya Elisha akasirike na ile vituko viko ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Maana ukikunywa damu Yesu utakuwa wazimu kama tu Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Maana Yesu anapenda ukweli. Yesu anaheshimu neno. Yesu anaheshimu ibada. Yesu anaheshimu kanisa. Ukipata mwili wa Yesu lazima pressure iondoke ndani yako. Hakuna kutumia madawa ya pressure tena. Ukipata mwili wa Yesu hakuna divorce tena. Hata kama mume wako alikuwa ametoka, hiyo damu itamvuta tu. Mama yangu alipotumia damu ya Yesu, mwanao alirejea pasipo kupinga. Bwana Yesu atukuzwe. Ukipata damu ya Yesu lazima mtakuwa mbavu moja. Bwana Yesu atukuzwe. Damu ya Yesu ni agano. Wakati nilianza kupatia watu damu ya Yesu, mkaanza kuona maadui wakaanza kuseparate, maadui wakaanza, lakini wengi wao hamkugundua nini inafanyika. Wengine wao hata mliacha ibada, wengine wao mliacha kumtukuza Yesu, maana mmekwazwa. Maana niliwapa nikaambia, kunyweni hii, sasa ni kondoo na mbuzi inatawanishwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unakunywa mwili wa Yesu, sasa ile roho inayoishi ndani yako, ile roho ya divorce itatoka na itaingia wale watu ambao ni wachawi. Ile roho ambayo ni roho ya Yesu ya ufanisi, utaanza kufanikiwa. Wachawi wataanza kupiga vita, maana watashangaa ni baraka aina gani. Maana roho ya Yesu ikiingia ndani yako, ukikunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, nyota inaanza kuonekana. Nyota ikionekana, wachawi wanajua umebeba kitu gani, na usipokuwa unaelewa utaachilia kilicho ndani yako tena uzidi kustruggle, maana uelewi ni nini iko ndani yako. Wakati ukikunywa damu ya Yesu, lazima wachawi waanze kupiga vita, lazima marafiki wabaya waanze kuondoka, wanayeharibu maono lazima waanze kuondoka. Sasa waanze kuunganishwa na watu wa maono, waanze kuunganishwa na watu wa destiny yako, waanze kuunganishwa na watu wa ufalme wa Mungu, waanze kuunganishwa na watu watakayefanya uende mahali unataka. Maana mtu mwingine, damu ya Yesu imeingia, mwili wa Yesu umeingia, lazima watu wabaya waondoke. Wakati Yesu alipatia wanafunzi ile agano ya damu, Yuda akaonekana ni msaliti. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kabla ya damu ya Yesu, Yuda hakuwa anajulikana. Lakini alipopewa damu ya Yesu, roho ya usaliti ikaingia ndani yake, akaanza kusaliti kanisa ambaye ni Yesu, akaenda kusaliti Bwana Yesu. Lakini akadhani wamemweza Yesu, na kumbe Yesu mwili alishapeana, wakaenda kusulubisha tu ile bodi mahali pale, lakini alikuwa ameshapeana uhai kwa kina Petro, alikuwa ameshapeana uhai, roho yake ilikuwa inaishi ndani ya kina Petro. Ile walisulubisha pale ilikuwa bodi bure. Bwana Yesu atukuzwe. Ile ambayo walisulubishwa mahali pale alikuwa ameshaingia ndani ya kina Petro, wakadhani wamemuua Yesu, na kumbe injili inaendelea. Wanangu, ukikunywa damu ya Yesu, wachawi wanadhani wamekuweza, na kumbe ni wanaelekea kwenye shimo la mauti. Wachawi watadhani ya kwamba wamekufaulu, na kumbe ni wanaelekea kukufa. Mama, pipatie Yesu haifai. Watoto wako wamepona, waliotingizwa kidogo tu, maana sasa wachawi walikuwa wanaelekea kuzimu. Wakati sasa Yuda ameinuka kumsaliti Yesu, Yesu akamwangalia Yuda na akamchekelea, maana hakujua, Yuda hakujua ya kwamba kumbe Yesu si yule, anaishi ndani ya Petro, anaishi ndani ya Yohana, anaishi ndani ya mitume. Yesu alikuwa ameshaishi ndani ya mitume kitambo. Injili ikawa inaendelea. Yesu akawaambia, ngojeni kidogo tu, bado kitambo tukutane Yerusalemu, hapo ndipo nitawapatia roho ya kisirani, roho ya kuhubiri. Wakati siku ya Pentekoste wakiwa wanangojea, Petro akaingiwa na kisirani ya roho, akaanza kuambia wachawi, nyinyi mtaangamia, huyu Yesu mliyemsulubisha. Sasa injili inaendelea, sasa injili inaendelea. Petro akaanza kuponya viwete, Petro akaanza kufanya miujiza. Pokea roho ya miujiza unapotumia damu ya Yesu. Ukirudi nyumbani, uingie na moto, wachawi wachomeke, nyoka ichomeke, waganga wakufe, wachawi wakufe, miungu ikufe, hata magonjwa na hata utasa uondoke ndani yako.
Ya kwamba mwili wa Yesu na damu ya Yesu tunaipokea leo. Wachawi leo wataona moto. Ninavyoongea hivi ninayo ushuhuda. Wachawi wako kwa godoro, wachawi wanachapwa saa hii. Ninapoongea saa hii, ninajua hii, tunapotumia hii damu sasa.